Sababu una rekodi na pia yeye anaye rekodi.
And I also have a record. Allow me surprise you that even Satan keeps records.
Mruhusu akushangaze. Hata pia shetani huweka rekodi.
If you forget your record, Satan can never forget your record.
Ukisahau rekodi yako, shetani hawezi sahau rekodi yako.
Ikiwa uliokoka vizuri, kuna maombi ilifanywa kwako ile siku ulikuwa unaokoka. Sijui kama unakumbuka ama ulisahau. Sababu ukisimama hapo wakikuombea hiyo wokovu, mhubiri anasema rudia hii maombi, alafu bla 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 bla. Inafika mahali unasema futa jina langu kwa kitabu ya mauti, uandike kwa kitabu ya uzima. Uliwahi ombewa hivyo? Ulisikia hiyo? Na ulijua maana yake? You have a record.
Unayo rekodi.
That is what I'm speaking about.
Hiyo ndiyo nayoongelea.
Futa jina langu from that bad record of my evil deeds. Ondoa jina huko. Sababu hii ilikuwa na matendo mabaya, matendo ya kisa ya aibu. Ondoa jina langu pande ile. Now begin a new record of good deeds.
Anza rekodi mpya ya mambo mazuri.
Let me tell you this.
Wacha kawaambia hivi,
If you don't keep records, understand that Satan keeps records.
kama hauweki rekodi, elewa shetani anaweka rekodi.
And number two, if you don't keep records, understand that God keeps records.
Ya pili, usipoweka rekodi, elewa Mungu anaweka rekodi.
So you have three records.
Kuna rekodi tatu: rekodi yako mwenyewe,
Your own record, your record with God, and your record in the hands of the devil.
rekodi yako na Mungu, na rekodi mikononi mwa shetani.
So if you are forgetting your own, the devil is not forgetting your record.
Kama unasahau yako, shetani naye hasahau yako,
And your record is before God.
na rekodi yako pia iko mbele na hauwezi sahau.
He can never forget about it. So if you are forgetful, just forget your record.
Na kama wewe ni mtu wa kusahau, sahau kuhusu rekodi yako.
But I'm telling you this, brethren, that your record is in the hands of God.
Lakini anawaambia wapendwa, rekodi yako iko mikononi mwa Mungu,
And the devil takes time to study you very well.
na shetani anachukua muda kukusoma, pia ana rekodi yako.
He has your record too. Aya, sasa tumeumana. A good man
Mtu mzuri na mwanamke mzuri
and a good woman should care about his or her record in this world.
anastahili kujali kuhusu rekodi yake katika dunia hii.
Any good person, whether a minister or not, whether born again or not,
Mtu yeyote mzuri, awe mbunge au la, awe ameokoka au la,
whether man or a woman,
awe mwanamume au mwanamke,
you are supposed to keep a very good record
unastahili kuweka rekodi safi katika ulimwengu huu.
in this world. Why?
Kwa nini?
Because one day, your record will save your life.
Maana siku moja rekodi yako itaponya maisha yako, na kama hauko makini,
And if you are not very careful, the devil might use that record to destroy you.
shetani anaweza kutumia rekodi hiyo kukuharibu.
Now, records are very important because they give information about someone or something.
Rekodi ni za maana, maana zinaweka ujumbe kuhusu mtu au kitu.
They are so important records.
Ni za muhimu sana hizo rekodi, zinaweka ujumbe
They give information about something or about someone.
kuhusu kitu ama kuhusu mtu.
So if you don't know your records, someone else somewhere has your records.
Kama haujui ujumbe wako, mtu mwingine mahali pengine ako na rekodi.
You must be very careful.
Uwe makini, uwe makini,
You must be very careful because your record is somewhere.
maana rekodi yako iko mahali.
One thing that people should know,
Kitu kimoja mtu anastahili kujua, na kitu kimoja ambacho unastahili kujua leo unapokaa pale leo,
and one thing that you should know today, as you are seated here today, one thing of great importance that you should know and remember always.
kuna kitu cha muhimu unastahili kujua na kukumbuka kila wakati.
Satan don't just attack.
Shetani yeye hashambulii.
I repeat it again.
Anarudia tena,
One thing that you should know, people of God, and this one is very important to us, because what the devil is doing, he is using our own ignorance to destroy us.
kitu kimoja unastahili kujua mtu wa Mungu, maana hii ni ya muhimu kwetu. Kile shetani anafanya,
He does not just attack.
shetani yeye hashambulii.
He does not just come and attack.
Yeye hakuji tu na kukushambulia.
No, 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 no.
La,
He takes some times.
huchukua muda,
He takes some times to observe you and to check into your records.
huchukua muda kukuangalia na kuangalia kwenye rekodi yako.
Umeelewa hiyo kweli?
Yes.
Usipoelewa hiyo sasa ujumbe yangu sehemu ya kwanza imekupita. Umenipata?
Vizuri. Wacha nirudie polepole basi. Nimesema hivi. The devil does not just attack.
Shetani yeye hakuji tu na kukushambulia.
Eti anainuka tu mara moja na anakushambulia, no. Hata mwizi. Mwizi hawezi kuja tu na kuiba hivyo bila kufanya utafiti. Lazima kwanza akuja achunguze hiyo mlango. People of God.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So what I'm saying is this.
Kile ninachosema ni
The devil does not just attack.
shetani haji tu na kushambulia.
He takes time to observe you.
Huchukua muda na kukuchunguza.
And he takes time to check into your records.
Na huchukua muda kuangalia rekodi yako.
So what is your record all about in this world?
Rekodi yako ni nini hasa katika ulimwengu?
Because that one could be a loophole where the devil will use to attack you.
Maana hiyo inaweza kuwa ni upenyo katika njia moja ambayo inaweza kukushambulia.
You know, some people do things thinking that there is nobody who is seeing them.
Watu wengine hufanya vitu wakifikiria kwamba watu hawaoni.
My younger msichana hapa anaitwa Abi.
Msichana wake mdogo hapa Abi,
Nimeita utaona anakuja. Bwana asifiwe sana. One time ananishangaza, hata juzi niliona anarudia hiyo kitu hapa kwa madhabahu wakati wakiwa na wenzake. Abi ana believe akifunga macho huwezi muona. Are you hearing what I'm saying? Ana believe kabisa akifunga macho hata wewe huwezi muona. So alikuwa kwa class amefunga macho anasema daddy huwezi niona. So anafikiri akishafunga macho hakuna mtu anamuona. I'm not speaking about Abi, I'm speaking about you. Because sometimes you do things and you think nobody is seeing you.
wakati mwingine tunafanya vitu na unafikiria kwamba mtu hakuoni.
Shauri yako. So you are another Abi.
Wewe ni Abi mwingine.
Because the moment you do things and think nobody is seeing you,
Maana wakati unapofanya vitu ukifikiria kwamba mtu hakuoni, hakuna tofauti wewe na Abi.
you are no difference with Abi. So you need to go to Sunday school and learn with Abi.
Unahitaji kwenda kule Sunday school na ukasomee kule na Abi.
Bwana asifiwe sana. Satan first of all looks into your documents.
Shetani wakati wa kwanza yeye huangalia katika
He checks the records of your life.
yeye huangalia rekodi ya maisha yako.
He checks your spirituality.
Anaangalia hali yako ya kiroho.
He cannot just attack.
Hawezi kukushambulia.
He checks your spirituality.
Anaangalia hali yako ya kiroho.
He checks into your records.
Anaangalia rekodi.
What record do you have?
Rekodi gani uko nayo?
How do you walk?
Unatembea vipi?
How do you pray?
Unaomba vipi?
How many times do you read the Bible?
Unaomba unasoma
He checks into those things.
Yeye huangalia vitu kama hizo.
But you are very busy on WhatsApp and Facebook doing whatever.
Wewe unashughulika tu na mambo ya mitandao.
The devil knows that you are very busy in WhatsApp and Facebook and ingine imekuja inaitwa X.
Shetani anajua tu kwamba uko kila wakati kwa mtandao.
He knows that all times you are in those things.
Anajua kila wakati uko pale.
You only check your Bible on Sundays.
Unaangalia tu Biblia ya Jumapili peke yake.
Even some of us don't care about the Bible. We don't have them.
Hata wengine hatujali kuhusu Biblia maana hatuna.
We are born again, we are Christians. What the Bible is all about, tunahitaji ya kufanya kazi gani? Tumejazwa Roho Mtakatifu, atatufunulia kila kitu. Pastor atatusomea Biblia, atatuhubiria. Hatuna haja ya kununua. Mwambie mwenzako shauri yako. Biblia ni kitu ya muhimu sana. Na kama huna, uanze kufanya hesabu ya kununua. Kuna mtu alisema hapa, sio alikuwa nani, akasema tununue Biblia za makaratasi. Tusitrust tu Biblia za simu. Mtu hata anaweza ipa simu na ameipa mpaka Biblia yako. Jumapili utasoma nini? Si ndio kweli? Hata unaweza sahau kwa matatu mtu akaenda akakuwekea vizuri. Sasa utasoma nini? Hata kama uko na Biblia ya simu ni mzuri sana. So unaona mimi niko na Biblia hiyo ya simu kwa simu zangu, mpaka niko na ingine kwa hii laptop, lakini siwezi acha hii. Tena sina hii peke yake. Mimi niko na Biblia karibu 6. Uliza jirani uko na ngapi? Alafu muulize uko na nguo ngapi na viatu ngapi? Alafu muulize kama ako serious. Uko na nguo 10, viatu 10, Biblia hata pea moja peke yake hakuna. Na umeokoka unaenda mbinguni. Mwambie jirani pole. Mwambie hii wiki, hii mwezi isiishe kabla hujapata moja. Bwana asifiwe sana. It is very serious. I'm telling you a fact.
It is very serious.
Anamaanisha
Have this Bible. And then on Sunday, mwambie jirani on Sunday, don't fear to come to church with your Bible.
Jumapili, usiogope kuja kanisani na Biblia.
Mwambie jirani. You know, people fear, they don't want people to know that they are going to church.
Unajua watu huogopa, hawataki watu wawajue kwamba wanakuja kanisani.
How will you go to heaven?
Utaenda aje mbinguni?
You will fear people will see you when you are going to heaven.
Utaogopa kwamba watu watakuona ukienda mbinguni?
So you will just go to hell because you are fearful.
Utaenda tu kuzimu, maana wewe ni mtu wa kuogopa.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kila ninachosema?
You know, there are just simple, simple things
Unajua kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunapuuza.
that sometimes we ignore. On Sunday, just carry your Bible.
Jumapili, beba Biblia.
Just carry your Bible.
Beba.
Napenda mtu mmoja hapa. Sitasema ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda mtu mmoja wapi?
Hapo.
Hapa. Hata kama tunaenda sokoni tu kutembea town, Biblia yake ameweka kwa baki yake. Na tunaenda tu sokoni kutembea, hata kuangalia tu vitu, hatuendi kanisa. Na amebeba Biblia. Tunaenda sokoni, hatuendi kanisa, hatuendi ushirika wowote, lakini amebeba Biblia kwa baki. Amenishinda mimi, mpigie makofi. Bwana asifiwe sana. Hatuendi ushirika wowote, hatuendi maombi yoyote, hakuna mahali tutasoma Biblia, lakini Biblia yake ameweka kwa bag. Ameweka hapa. Mimi nimesahau yangu, nimebeba yangu ya simu, lakini yake ya makaratasi iko wapi? Kwa bag. Amenishinda. Mpigie tena makofi ingine. Sitamwambia ni nani, shauri yako kama hutajua.
Wow.
Amen.
Wapendwa, ruhusu watu wakajua kwamba unaokoka.
Let people know that you are going to heaven.
Wacha watu wajue kwamba unaenda mbinguni.
Allow people to know that you are not going to hell with them.
Waruhusu watu wajue kwamba hauendi kuzimu na
Even your dressing God, let it preach.
hata jinsi unavyovaa wacha ikahubiri.
Even your walking style, let it preach.
Hata kutembea kwako wacha kukaweze kutangaza.
Hata kutabasamu yako wacha ihubiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Satan takes time to study us.
Shetani huchukua muda kutusoma.
Goes through our backgrounds
Yeye hupitia mambo yetu ya kitambo
before he attacks.
kabla akuja atushambulie.
You know, there is something I like doing,
Unajua kuna kitu anapenda kufanya
and you may not understand it,
na unaweza kosa kuelewa,
but I know the reason as to why I do that.
na anajua sababu anayefanya aweze kufanya hivi.
Everywhere I go,
Popote anapoenda,
everywhere I step,
popote anapokanyaga,
I have to take some photos.
yeye lazima apige picha.
Hata hii nasema, unaona tunachukua picha hiyo. Siruhusu iende missing. I have a reason.
Ana sababu.
Ukikuja kwa hii laptop yangu nimejaza picha nyingi sana. Ziko. Zingine nimepiga na nyinyi, zingine watu wenzangu tumetembea, wakati ile ingine tulikuwa tumeenda huko mbali sana Port Victoria na mwenzangu hapo, ziko kwa maktaba. Hakuna picha niliwahi poteza hata moja. Nina sababu ya kuweka hiyo. Bwana asifiwe sana. Utajuaje ya kwamba siku moja ulikuwa mahali fulani na hapo? Nini naonesha? Piga picha hata watoto wakiwa wadogo, piga picha akiwa mkubwa, mwambie angalia vile ulikuwa unakaa, hata yeye mwenyewe ajishangae kidogo. Unaelewa? Hata wewe hauna picha wakati ulikuwa mdogo, uko nayo kweli?
Mimi niko na yangu
Utaleta nione.
ya nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Kuwa na ushuhuda kwa maisha. Have something.
Kuwa na kitu.
Wachana na hao. Ni saa ya kuhubiri, si saa ya simu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na kitu ya kushuhudia.
Kuwa na kitu ya kushuhudia.
We need to have photos even in our houses.
Tunahitaji kuwa na picha hata kwenye nyumba zetu.
Unajua mambo ya teknolojia imeharibu vitu vingi sana. Sasa siku hizi watu hawajui hata album ni nini.
Inua mkono juu kama unajua album. Inua mkono. So now wengi hawajui album ni kitu gani. Ni sawa? Album ni nini?
Ni maktaba ya picha.
Anasema kitabu ya picha.
Kitabu ya picha. Siku hizi watu hawana albums kwa nyumba. Watu wameweka picha kwa Facebook, wameweka X, wameweka kwa Instagram na hiyo mitandao yote. Vikipotea vinapotelea huko vyote. Hakuna evidence unabaki nayo. Na wale watu unawekea wale picha waone hata wajui ni nani. Wengine ni waganga, wengine ni wachawi, wewe unawatumia kila siku. Shauri yako. Wewe endelea kutuma. Sijakuchokoza na sijakukataza, wewe endelea kufanya nini? Kutuma. Si unapenda? Tuma. Iko siku utasema I wish I knew. Unaona hata majambazi wana access picha zako. Wana access your accounts. Na wanaanza kuchangisha pesa na picha zako. Hujaona hiyo? Be careful. Kuna hackers, watu sensi kabisa wamekosa kitu ya kufanya. Wanaitumia ujumbe wako na wanasaidia watu wengi sana. Na akituma ujumbe unaamini kabisa hii ujumbe ni ukweli. Tena anaweka picha yako na namba yako ya simu, sababu ana access hizo vitu zote kwa mitandao. So ukiangalia mpaka unastuka. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile anachosema?
Satan never loses the records.
Shetani hapotezi zile rekodi.
Why?
Kwa nini?
Because he knows that one day he might need them.
Maana anajua kwamba wakati mmoja atazihitaji.
When you want to get this point right,
Ukitaka kupata hii neno vizuri,
do you remember the times when Herod wanted to kill Jesus?
unakumbuka wakati Herode alikuwa anataka kumuua Yesu,
When he attempted to send the wise men,
alipojaribu kuwatuma wale wa majusi, nenda mukapeleleze,
go and study, go and do a very deep search
nenda mkafanye utafiti wa ndani na muniletee ripoti.
and bring me the report. Once you find this a young child who is born
Mkimpata huyu mwana ambaye amezaliwa
and at the exact place, bring me the report so that I may also go and worship him.
na mahali pale ambapo amezaliwa, nileteeni ujumbe ili nami nikaenda kumwabudu.
But remember, it was not about going to worship.
Nakumbuka haiko kuhusu kwenda kumwabudu pale.
He was going to kill this young man, Jesus.
Alikuwa anaenda kumuua huyu mwana Yesu.
But after that trap failing, ile mission yake wakati ilifail.
Ile mission ilipofeli,
So he called the scribes,
akaita
waandishi na watu wengine, akawaambia sasa mtaniambia huyu mtoto ako wapi, kwa sababu hawa scribes walikuwa watu wa kuandika records.
waandishi.
Kwa hivyo they told him something
Walimwambia kitu ambacho kilikuwa cha ajabu.
which was very great. They told Herod that this Jesus is born in Bethlehem.
Wakamwambia kwamba Yesu amezaliwa Bethlehem.
How did they know?
Walijua aje?
Because it was first of all prophesied,
Maana ilikuwa imetolewa unabii
and again it was documented.
na pia ilikuwa ishaandikwa, rekodiwa.
Imesharekodiwa.
So it was documented,
Ilikuwa tayari imerekodiwa na ilikuwa imetolewa unabii
and it was prophesied that someone will be born in Bethlehem.
kwamba kuna mtu anakuja kuzaliwa Bethlehem.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
If you don't know that your record is outside there,
Kama haujui kwamba rekodi yako iko kule nje, endelea kulala.
continue sleeping. But what I know, your records are before God.
Lakini kile ninachojua, rekodi zako ziko mbele ya Mungu.
And the devil is also following you keenly to know how you are behaving.
Na shetani anakufuata hapa akajua jinsi unavyoendelea.
Because he cannot just attack without taking time to study you.
Maana hawezi kukushambulia bila kuchukua muda kukusoma.
Don't forget this.
Usisahau hili.
He does not forget your documents.
Yeye hawezi sahau zile.
So when you are forgetting your Story,
Unaposahau historia yako, endelea kusahau,
continue forgetting. But the Satan can never forget about it.
lakini shetani hawezi sahau,
Because that is what he will use to strike you.
maana hiyo ndiyo atakayetumia ili kukushusha chini.
That is the weapon that he will use to attack you.
Hiyo ndiyo njia ambayo atatumia ili kukushambulia.
Unakumbuka wana wa Skewa katika Matendo ya Mitume? Umesoma hii habari? What happened? Wana wa Skewa rekodi zao ilikuwa ni watu wa kupunga pepo. Hiyo ndio ilikuwa rekodi yao. Yaani wale watu wamechanganyikiwa, hawana mwelekeo, wanatembea fua na kufanya vitu fua. And then one day they were so excited
Wakati mmoja walikuwa wamefurahia sana,
wakati waliona kina Paul wanafanya miujiza kina Petro. They were so excited. So, hey, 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 it is only the name of Jesus and the miracles happen.
wakasema tu ni kwa jina la Yesu tu na miujiza zinatendeka.
Only the name of Jesus.
Jina la Yesu tu.
Even us, we can do the same.
Hata sisi tuna
Don't try it, my brother.
usijaribu ndugu yangu,
When you are not filled with the power of the Holy Ghost,
kama haujajazwa na Roho Mtakatifu usijaribu.
don't try this. In fact, don't lay your hands on people pretending you are praying for them.
Usiwekee watu mikono kuambia kwamba unawaombea, maana hizo pepo zitatoka kwa huyo mtu na zitaenda na wewe.
Because those demons will leave this person and they will go with you. Utashangaa. Uliza jirani kama amesikia kitu nimesema. Don't be so quick.
Usikuwe haraka.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ninachosema?
And again,
Na tena
now this is so powerful.
hii nayo ni ya muhimu.
There are two things here now.
Kuna mambo mawili.
Number one, don't be so quick to pray for somebody when you are not fully filled with the Holy Spirit.
Ya kwanza, usikuwe haraka kumwombea mtu kama haujajazwa na Roho Mtakatifu.
Don't.
Usifanye hivyo.
And again, don't be quick kupeleka kichwa mahali popote uwekewe mkono bila kujua huyu anakuwekea ni nani.
Na tena usikuwe haraka. Yes.
Shauri yako. Nilikuwa kwa kanisa moja somewhere and I saw something that amazed me.
Na akaona kitu cha kumshangaza.
So the preachings imeisha.
Mahubiri yameisha
And now the pastor wanted to pray for people.
na mchungaji alikuwa anataka kuombea watu,
And the multitude were great.
na umati ulikuwa mkubwa.
Hiyo nafasi ya kuombea watu ikawa ni ndogo. So watu wamekuja wamejaa. So what he did, the man who was praying, the minister,
Yule mchungaji aliyekuwa anaomba
called some other pastors.
aliita wachungaji wengine,
Because it was an interdenominational meeting.
maana ilikuwa ni mkutano wa makanisa tofauti.
Yes, makanisa yote. So he called other pastors to come
Akaita wale wachungaji wengine waje
to help him pray for these people.
kumsaidia kuombea watu hawa, maana walikuwa wengi.
Because there were so many. So the pastors came and they began praying.
Wachungaji wakakuja wakaanza kuomba.
So this man is praying here, another pastor praying here, another one praying there.
Yeye anaombea kule, mwingine anaombea pale, mwingine anaombea kule.
So one lady was here, timing where this bishop is, the place where he is.
Dada alikuwa pale.
Akienda huko anatenda neno, akipita huko anaenda. Yaani anataka ile mkono yake tu ndio, hataki mkono ya mwingine hapa. Na unajua ile kitu ilitendeka. At the end of the day hakuwekewa mkono na yeyote. Huyo bishop alipomaliza na akarudi huko na akasema basi fikia hapo, hao wengine tuwaombee kwa jumla. My point is this.
Ujumbe wake ni huu:
Don't be so quick kupeleka mahali popote kichwa. Don't be so quick. Because not everyone preaching with this thing is born again.
sio kila mmoja anayehubiri na kipaza sauti amezaliwa.
Not everyone who is reading this Bible is going to heaven.
Sio watu wote wanaosoma Biblia wanaenda mbinguni.
Not everyone who is coming with holy water from Israel, from Jordan, amebeba maji is going to heaven.
Sio wote wanaobeba maji wanaenda mbinguni.
Take care.
Chunga.
Jesus said this: test every spirit to know whether this spirit is right or not.
Yesu alisema hivi, jaribu kila roho kujua iwapo roho hii ni mzuri au la.
Even the devil knows how to preach, and he knows the scriptures.
Hata shetani anajua kuhubiri, anajua maandiko.
He was in heaven. He knows everything better than you.
Alikuwa mbinguni, anajua kila kitu kushinda wewe.
So wewe peleka kichwa mahali popote unataka.
Satan knows very well that before he strikes, he has to take some time to look into your records.
Shetani anajua kabla haja lazima achukue muda kusoma rekodi zako.
The scribes took some time to check the records.
Waandishi walichukua muda kuangalia rekodi
Then he gave Herod the scripture where it was documented.
na wakampatia Herode jinsi mambo yalivyokuwa.
One thing everyone must know,
Kitu kimoja kila mmoja anastahili kujua.
each Christian must know from today,
Wakristo wanapaswa kujua kuanzia leo.
the devil, Satan, keeps records.
Shetani huweka rekodi.
What you are doing outside there, it is being documented somewhere.
Kile unachofanya kule nje kimewekwa mahali.
You cannot lie to him.
Huwezi danganya.
Wana wa Skewa walikuwa na record ya kufunga pepo. So walipoenda kwa ile nyumba wakafikiri watatoa hiyo mapepo kwa ile jina ya Yesu, walikuwa nafikiri ni kitu ya mchezo. So wamefika kabisa, tunatoa pepo, tunatoa pepo kwa jina la Yesu. Yule Paulo anahubiri, toka, toka, toka. Wow. So pepo akawaangalia, sema okay, mmekuja. Sawa. Mmefika, sawa. Nyinyi akina nani? Pepo akawaambia, yule Yesu mnazungumza juu yake sisi najua. Na ile uwezo ako nayo na nguvu ako nayo tunajua. Na hata yule Peter na huyo Paul mnazungumza juu yake, hawa watu tunawafahamu vizuri sana. In fact wakiwa hapa sisi tunakimbia tuwezi simama hapa. Lakini nyinyi mmekuja hapa mmefanana na sisi. Mmechanganyikiwa kama sisi, sasa mnataka kututoa. Sisi ndio tutawatoa. Unaona? Pepo ikaenda ikafunga mlango.
Sasa ikabaki ni mapepo peke yake ndio hapo ndani.
Wakabaki sasa karate zikaanza. When you read the Bible carefully,
Ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema hivi:
the Bible says this. They got out of that house
walitoka kwenye chumba hicho wakiwa wameumizwa,
terribly wounded, a half naked,
nusu uchi, wakivuja damu.
bleeding. I don't know how they reported to their people.
Sasa unajua walienda tena wakionekana wanaonekana kama hao ndio wendawazimu tena.
Yaani pepo ilirarua nguo zote kabisa, wakawaacha wakiwa uchi. So walitoka kwa hiyo nyumba mbio, wameshika aibu ya ajabu, wamekuwa wendawazimu sasa.
Wenda.
Are you hearing what we are saying?
Nasikia kile tunachosema.
The devil keeps records.
Shetani huweka rekodi.
What you are doing in secret today,
Kile unachofanya kwa siri leo,
that is what the devil will use to attack you.
hicho hicho ndicho shetani atatumia kushambulia.
You must be very careful as you walk.
Unastahili kuwa makini unapotembea.
As you associate with other people, you must be very careful.
Unapotembea na wengine uwe makini,
Because the devil is very keen following you keenly.
maana shetani ako makini kukufuata.
Everything you are doing is being documented.
Chochote unachokifanya anaandika.
He knows that you belong to him, although you pretend to be of Christ.
Anajua kwamba wewe ni wake, lakini unajifanya kwamba wewe ni wa Kristo.
Even when you are seated here, he knows very well that you belong to him.
Hata kama umekaa tu pale, anajua kwamba wewe ni wake,
But you are only pretending to be a Christian.
lakini wewe unajifanya kuwa tu Mkristo.
You cannot lie to the devil. He was in heaven, he is a spirit.
Huwezi danganya. Alikuwa mbinguni, yeye ni roho, anakuelewa vizuri.
He understands you better. In our normal life, to study ourselves.
Hatuchukui muda kujisoma sisi wenyewe.
We don't have that time.
Hatuna huo wakati.
We are very busy looking for money and the other things.
Tuko na shughuli za kutafuta vitu zingine,
But just coming back to yourself and studying yourself,
lakini kukuja kwako wewe mwenyewe na kujisoma wewe mwenyewe, hiyo ni kitu ya ajabu.
it's just like a mystery. You don't have that time.
Hauna wakati kama huo.
Come to the devil,
Ukikuja kwa shetani,
it's very busy,
yeye ako na shughuli
taking enough time to study you so that he can attack.
kuchukua muda kukusoma wewe ili akaweze kukushambulia.
If we could take some time to study ourselves well,
Tungechukua muda kujisoma na kujielewa sisi wenyewe,
some of the problems we are having today
shida zingine ambazo tuko nazo leo
will be a story of the past.
ingekuwa ni vitu vya zamani.
Hiyo hujashika, rudia hiyo tena. That's very powerful.
Amesema kwamba tukichukua muda wetu na tujipeleleze na tujisome sisi wenyewe vizuri,
Yes. Kama ungechukua muda wa kujiassess na ujifahamu vizuri wewe,
shida tulizo nazo leo
shida zingine ambazo wewe uko nazo ingekuwa ni story ya zamani, ungekuwa umeshinda hiyo.
ingekuwa ni hadithi ya kitambo.
The white people said this,
Wazungu wanasema hivi,
that a problem is not just a problem,
shida sio shida tu,
but the greatest problem
lakini shida kuu
is how to solve a problem.
ni jinsi ya kutatua shida.
I repeat this again.
Anarudia tena,
The white people said this: a problem is not just a problem,
wazungu wanasema hivi, shida sio shida tu,
but the greatest problem
lakini shida kuu
is how to solve a problem.
ni jinsi ya kutatua shida.
Because we add more problems in the name of solving one.
Maana tunaongeza shida mingi kwa kutatua nyingine.
Mfano rahisi ambao itafanya uelewe. Soida ako na deni ya Esau shilingi 100. Si ndio? Sijasema ako nayo, usiende kudai. Bwana asifiwe sana. Ako na deni shilingi 100 ya Esau. Na kwa vile Esau amemkaza sana, sasa Soita ameenda kwa Charity. Nisaidie shilingi 100, niko na shida. Charity amemkopesha shilingi 100. Sasa yeye amechukua hiyo pesa, amepelekea Esau. Amesolve problem.
Amecreate tena ingine.
So this is how we are living.
Hivi ndivyo tunavyoishi.
This is what is affecting us.
Hivi ndivyo tunavyo.
Wonderful. Hey, pigie makofi mazuri. So unaona, this church is good.
Kanisa hii ni nzuri.
Wonderful. Yeye mwenzake alikuwa shughuli kidogo, amechelewa kuja, lakini anakuja. Na mwingine amepatikana. Na wewe pia ujiandae, kesho ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kesho ni nani? Kesho ni nani? Na hata ukuje, usingoje kuitwa, ukuje. Si unaonanga yeye anakuja. Na kwanza yeye anakuja anaongea lugha zote mpaka tunaenda mpaka Kifaransa. Inakuwa very powerful. Pigie makofi mazuri. Don't fear.
Tunafanya kazi pamoja, usiogope.
Yes. So what we are saying is this.
Kile tunasema ni hiki.
A problem is not just a problem.
Shida si shida tu,
But the greatest problem is how to solve a problem.
lakini shida ambayo ni kuu ni vile ya kuweza kusuluhisha shida hiyo,
And a problem can never be solved
na shida haiwezi ikatatuliwa
unless the root problem has been discovered.
pengine ikionekana ambacho ni chanzo cha shida hiyo,
The root cause of that problem.
chanzo cha shida hiyo.
So when the root cause has been identified,
Wakati chanzo cha shida hiyo kimejulikana, shida haipo tena.
the problem is no more. So your problem is digging back to the root cause of that problem.
Kwa hivyo shida yako ni kujua chanzo cha shida,
And because you don't have time to dig back to that root problem, that is why the problem is persisting.
na kwa sababu hauna nafasi ya kuweza kutafuta, hapo ndipo shida inaendelea.
I challenge you, my brother, my sister, to take some time and dig deep and get to know the root problem of what is causing those challenges.
Na kutia changamoto leo, uchukue nafasi ukaweze kupeleleza, ukajua shida yako ipo wapi.
You will never have any challenge in life.
Hautakuwa na changamoto maishani.
I challenge you to begin working it out today.
Ninakutia changamoto ukaanze kufanya kazi siku ya leo.
The book of Matthew number 10 verse 36.
Kitabu cha Mathayo 10:36.
Matthew number 10 verse 36.
Mathayo 10:36.
The Bible says a man's enemy will be members of his own household.
Biblia inasema ya kuwa adui wa mtu watakuwa ni watu wa nyumbani mwake.
The enemy that is terrifying you,
Shetani ambaye anakusumbua hatoki mbali na wewe.
not very far from you. Not very far from you.
Hatoki mbali na wewe.
Some of these enemies
Maadui hao wengine
are the so-called friends.
ni wale ambao wanajiita marafiki.
Wale umejaza kwa Facebook na WhatsApp na vitu umejaza hapo maelfu na maelfu. Wanakaa kama kunguni na kupe. Na unafikiri ni marafiki. Wengine ni maadui. They are agents of the devil.
Hawa ni maajenti wa shetani.
Study
Tunahitaji kufanya uchunguzi na tuweze kujua
and get to know who our enemies are
maadui zetu ni akina nani kutoka ndani ya nyumba zetu.
from our household.
Haleluya.
Because they begin from there.
Kwa sababu wanaanzia hapo.
If you think they are very far,
Kama unafikiria wako mbali, unajidanganya mwenyewe.
you are lying to yourself. And if there is somebody coming from very far
Na kama kuna yule ambaye anatoka mbali,
who is coming to attack you,
ambaye anakuja kushambulia,
must have a connection with somebody who is close to you.
lazima akuwe na uhusiano na mtu ambaye yuko karibu sana nawe.
So the one who is close to you has given your documents,
Na ambaye yuko karibu nawe ameweza kupeana ripoti zako.
has given all your reports.
Amepeana ripoti zako zote.
And he knows when you are in a very deep sleep.
Na anajua wakati umelala zaidi.
So he reports that this man sleeps at exactly 12 midnight.
Kwa hivyo anapeana ripoti ya kuwa wewe huwa unalala saa 6.
So when you attack at 12 midnight,
Kwa hivyo wakati unapolala
this man will be asleep for 4-4.
unaposhambulia wakati wa saa 6 usiku, utampata amelala kabisa.
We need to sit down and study.
Tunahitaji kukaa chini na kujiangalia.
Study even our bloodlines.
Angalia hata kutoka katika damu ambayo umezaliwa ndani.
Study even from the bloodlines.
Anza kuangalia hata kule ambako umezaliwa.
Some of your enemies are from the bloodlines.
Wengine maadui zako ni kutoka katika damu ambayo umezaliwa ndani.
Those are the people destroying your life.
Hao ndio watu wanaangamiza maisha.
Trying to move forward, you can't go.
Ukitaka kwenda mbele hauwezi ukaenda.
You move forward one step, they return that step back.
Wakati unaposonga hatua moja
And you wonder what is happening.
na unashangaa nini kinafanyika.
Ukipiga hiyo wimbo nitafurahi kabisa. Lipua hiyo wimbo kabisa. Hiyo inatusaidia kuhubiri. Lipua hiyo. Once we understand this,
Tunapoelewa hiki,
our prayers will be very effective
maombi yetu yatakuwa ya kufanya kazi,
because we pray with a lot of knowledge and understanding,
kwa sababu tutaomba tukiwa na hekima na kufahamu,
knowing where our enemies are.
tukijua adui yetu yuko wapi.
In fact, when you begin fighting, you don't just fight amiss.
Wakati unapoanza kupigana, haupigani tu mtupu.
Askari hapigi tu risasi pa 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 kabla hajaona akalenga.
Amen.
Sasa wewe unalenganga wapi? Hujui hata ni nini nakusumbua, ndio sababu maombi yako inaenda inapotea. Lakini ukishajua shida yangu ni hii, ukiomba unaomba ukipoint, this is my problem, get out of me. Inaenda.
Amen.
Wacha nikupee mfano rahisi ambaye itakufanya uelewe kile nasema. Unaona hata kwa plot yako mahali unaishi, unaweza fukuza mwizi hata leo. Imekataa kuimba. Itaimba tu, itaimba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona kwa plot unaishi, unaweza fukuza mwizi leo. Nikuonyeshe vile unaweza fukuza. Ni rahisi kabisa. Na hata umjui na hakujui, lakini unaweza mfukuza today.
Leo
Unaenda tu unafika kwa lango ya plot, kuna mwizi hapa, kuna mwizi hapa. Alafu unaenda kwa nyumba yako na unanyamaza. Hiyo tu peke yake imetosha. Tena asubuhi unakuja, kuna mwizi hapa, kuna mwizi hapa, na unaenda kwako. So huyu mtu anafikiria, ai, na kama kuna mwizi si ni mimi? Na kama ni mchawi si ni mimi? So it means hao watu wameanza kunijua. So kumbe mimi nichukue vitu zangu niende kabla hawajanichoma. It is very simple like that.
ni rahisi tu namna hiyo,
Hauhitaji kuweka barasa na kuanza kuuliza watu maswali. You don't need that.
hauhitaji hiyo.
It is important to understand that we are fighting differently because everyone has a different record.
Ni vyema kuelewa ya kuwa tunapigana vita tofauti, maana kila mmoja yuko na rekodi yake.
What you are passing through is very different from what is passing through.
Kila ambacho unapita ndani ni tofauti na kila ambacho unapita ndani.
Even as I minister to you, the way he receives is very different from the way she receives.
Hata wakati ninapowahudumia ni tofauti vile huyu anapokea na yule mwingine, maana tunaishi katika ulimwengu tofauti.
Because we are living in a different world. Each one of us has his own challenges.
Kila mmoja ana changamoto zake.
So we cannot receive the same.
Kwa hivyo
in your family that you don't stay in marriage,
Kama rekodi ya familia yenu inasema ya kuwa hamtakaa katika ndoa,
now that is where the devil will build his altar.
sasa hapo ndipo shetani atajenga madhabahu yake.
That is the problem with the bloodline now.
Hapo ndipo shida na kupitia kwa damu za ukoo ambazo tumezaliwa nazo.
Because the records of your family states, the records of your family states like this: you don't stay in marriage.
Zile rekodi za familia zetu zinasema hivi: hamwezi mkakaa katika ndoa.
So the devil will not fight you when you are still in engagement.
Kwa hivyo shetani hata kupiga wakati mko katika kuchumbiana,
He will wait until you enter marriage.
atangojea mpaka utakapoingia katika ndoa.
He now begins to bring some issues.
Hapo ndipo ataanza kuleta mambo, kwa sababu rekodi zinasema hamstahili kukaa katika ndoa.
Because your record says you don't have to stay in marriage. That is why unaona mwanaume tu mzuri anaanza kusema, na huyu nilikuwa naoa nikiwa nimeangalia wapi? Si hata yeye anaongea, records zimeanza kufanya kazi. Can you imagine wakati ulikuwa unachumbia huyo mwenzako mpaka hata ulali, ukimfikiria unaota ndoto zake. Unaona? Unaona? Usingizi hakuna. Unataka tu utume SMS ya jibu tu, unasikia roho imefunguka, imekuwa sawa, sasa unalala. Alafu umemleta amekuja, kuliko sasa uridhike kabisa ufurahie, sasa umeanza kuona yeye ni pendo. Si iko shida mahali. Hiyo upendo ya kwanza imeenda wapi? Nani ameondoa hiyo? Records.
Records
Unanipata vizuri? This is how important it is.
iko ya maana hivyo.
So when you understand this very well,
Kwa hivyo unavyoelewa hii vyema,
some of the problems you've been facing,
shida zingine ambazo unapitia zitakuacha leo katika jina la Yesu.
they must leave today in the name of Jesus. The covenant made with the demons
Maagano ambayo yamewekwa na shetani wakati wa zamani uliopita
long time ago, they can affect the rest of your life.
yanaweza kuharibu maisha yako siku zote.
And that is why in the book of Lamentation,
Na ndio maana katika kitabu cha Maombolezo
Maombolezo, chapter number 5, verse 7, 7, the Bible says that our fathers sinned,
5:6-7 Biblia inasema ya kuwa baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena,
but they are no more, but we bear their iniquity.
lakini tumebeba dhambi zao.
So today you might be passing through those challenges, not because that you are a sinner, but because of the covenant that was made long time ago.
Kwa hivyo leo unaweza kuwa unapita ndani ya changamoto hizi, si kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, lakini kwa sababu ya maagano yaliyofanywa zamani
That one could affect you and could affect even your generations to come.
ambayo inaweza kuathiri maisha yako hata maagano kama haya yanastahili kuvunjwa katika jina la Yesu.
Such a covenant must be broken today in the name of Jesus Christ. You don't belong to the devil.
Wewe si wa shetani,
He cannot follow you up with those records.
hawezi kukufuata na hizo rekodi.
Those records must catch fire today in the name of Jesus Christ.
Hizo rekodi lazima zishike katika jina la Yesu.
So the devil waits until you enter into marriage.
Shetani anangojea mpaka uingie katika ndoa,
And now he strikes.
na sasa anapiga,
Because he follows what is in the bloodlines.
kwa sababu anafuata kile ambacho kiko katika damu ya ukoo.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile ambacho nasema?
As we speak about this, there is something I expect of you.
Tunapoongea juu ya hii, kuna kitu natarajia kutoka kwako.
You begin checking. You begin checking in your bloodlines.
Rekodi zako. Anza kuangalia katika uzao wenu.
Don't just look at me, because you will miss so many things.
Usiniangalie mimi, maana utakosa vitu vingi
And this message may be of no use in your life.
na ujumbe huo hautakuwa maana maishani mwako.
You have to begin checking in your bloodlines.
Anza kuangalia katika damu ya ukoo ambao umezaliwa.
Check on your records.
Anza kuangalia hizo rekodi.
Where is the loophole?
Kuko wapi na shimo?
Mwanya ile ambayo shetani anaingilia iko wapi? Ni wapi anaweka miguu yake? Where is the loophole?
Kuko wapi mwanya?
This is very important.
Hii ni ya maana.
A record can save or even destroy your life.
Rekodi inaweza kuangamiza maisha yako.
A Bible is also called a book of references
Biblia imeitwa ya kuwa kitabu cha,
because it keeps records of encouragement.
kwa sababu inaweka rekodi ya kutia moyo.
Remember this, brethren,
Kumbuka hii wa ndugu,
that your record today can save you,
ya kuwa rekodi zako leo zinaweza kukuokoa,
and again your record today can destroy your life.
ama rekodi zako leo zinaweza kumaliza maisha yako.
Because of my time, I may cut this short.
Kwa Sababu ya wakati wake naweza kukata hii kwa ufupi.
I will get another time to complete this.
Nitatafuta nafasi ya kumaliza.
But let me complete with only these 2 points.
Acha nimalizie na point mbili
One is a verse from the book of Esther,
katika kitabu cha Esther,
and another one is just a testimony that will change your life completely.
na ingine ni ushuhuda ambaye itabadilisha maisha yako kabisa.
The book of Esther, chapter number 6, verse 1.
Kitabu cha Esther 6:1, mtu atusomee.
Somebody to read for us. Remember, this is the record that saved Mordecai.
Kumbuka hii ni rekodi ambayo ilimuokoa Mordekai.
The power of a record.
Nguvu ya rekodi.
Esther number 6, verse 1. Soma.
Esther 6 verse 1. Biblia inasema kwamba
Biblia inasema kwamba
usiku ule mfalme hakupata usingizi,
usiku ule mfalme hakupata usingizi,
akaamuru aletewe kitabu cha.
akaamuru aletewe vitabu. Soma na hii.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Sikiliza nikwambie kitu, simama tu hapo hivyo. Unajua kuna wakati mfalme Ahasuero alikuwa uwawe, kuna watu walikuwa wamefanya njama. Chini kidogo, chini kidogo. Kuna watu walikuwa wamefanya njama. Na yule ambaye alienda akagundua hiyo njama alikuwa Mordekai, ambaye alikuwa ni askari tu wa lango pale. Na zama zile kila jambo ambaye ilikuwa inatendeka ilikuwa inaandikwa. Kwa hivyo huyu alipoenda kulipua hiyo siri, wakaenda wakafanya uchunguzi, wakakuta ni ukweli. Sasa wakachukua wale watu wakawafunga, wengine wakawapatia adhabu. Alafu hayo maneno ambayo Mordekai alifanya waliandika tu kwa documents, na hakuna chochote kilitendeka kwake, ikawekwa tu kwa vitabu na ikanyamazika. Miaka ikaenda miaka rudi. So wakati ule ambapo Haman alikuwa anataka kuua Mordekai kwa sababu ya wivu alikuwa nayo na mambo zake, hiyo ndio siku Mungu alitumia hiyo record kumuokoa Mordekai. Which record do you have in life that can save you?
Una rekodi ya aina gani ambayo inaweza kukuokoa?
Soma.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi,
Ikaonekana ya kwamba Mordekai alitoa hiyo siri ya kina Tereshi.
wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango,
Ndio?
waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alivyofanyiziwa kwa ajili ya hayo?
Mfalme akasema, fikia tu hapo. Mfalme akauliza watu maswali. Okoa mimi, unaweza keti. Ambaye aliniokoa mimi wakati nilikuwa katika hatari ya kuangamizwa, aliwahi fanyiwa nini? Wakamwambia hakuna. Ile kitu tulimfanyia tuliandika tu kwa records na ikaisha hivyo. And that is when this young man was honored.
Hapo ndipo huyu kijana aliweza kuheshimiwa.
And this is where this man escaped death.
Hapo ndipo huyu mtu aliweza kuepuka kifo.
And that very person who was about to kill him,
Na huyo mtu ambaye alikuwa anataka kumuua Mordekai,
yeye ndiye aliuawa na ile mtego ambaye alikuwa ameiunda kwa ajili ya Mordekai. The power of a record.
nguvu ya rekodi.
When I look at my time, I cannot proceed.
Ninapoangalia muda wangu siwezi nikaendelea, lakini nisikilize kwa makini.
But listen to me carefully. Unaona hata nimefunga Biblia nimeweka chini. Even in our church here,
Hata katika kanisa letu hapa tuko waangalifu.
we are very careful. Because not everybody coming here is born again.
Si kila mtu ambaye anaingia hapa ameokoka.
There are people who are just coming to take our records and present them somewhere else.
Kuna watu ambao wanakuja kuchukua rekodi zetu na kuweza kuzipeleka mahali pengine.
We are very careful.
Tuko makini, hawatafaulu hapa, kwa sababu watu wanakuja kuweza kuchukua rekodi na kuweza kuzipeleka mahali ili tukaweze kushindwa.
They will never succeed here. People are sent just to take the documents and present them somewhere else so that we might fail. I want to assure you, people of God, this church can never fail because it is founded on Jesus Christ.
Nataka kuhakikisha watu wa Mungu, kanisa hili halitashindwa, maana lilipatikana kwa Yesu Kristo.
And the Bible says that the name Jesus Christ is a strong tower.
Na Biblia inasema ya kuwa jina la Yesu ni ngome imara.
When the righteous come unto this name, they are healed, they are restored, wanajengwa, wanasimamishwa.
Wenye haki wanapoliitia wanapona, wanakombolewa. Amen.
Lakini ibilisi akijaribu, anateleza na kuanguka.
Say this.
Nataka kusema hii.
I told my leaders last week pale kwa office, and I want to repeat it again.
Niliambia viongozi wangu wiki ambayo iliyopita ofisi. Nataka kurudia tena.
You know, the reason why we are telling our young ones
Unajua sababu vile tunavyowaambia wadogo wetu
to follow the right way when they want to get into the marriage,
kufuata njia ambayo ni sahihi wanapotaka kuingia katika ndoa,
because this is the only point where the devil is attacking our youths and destroying many marriages
kwa sababu hapo tu ndipo shetani anatumia kuweza kuleta vita na kuweza kuharibu ndoa nyingi kwa sababu ya rekodi.
because of records. Now, listen to this testimony, because I'm ending with this.
Sikia ushuhuda huu, kwa sababu namaliza na hii.
I will pick from this one when I will be coming back to end up this lesson.
Nitachukua kutoka hapo nitakapopata nafasi tena.
This young man
Huyu kijana katika kanisa alikuwa anataka kuoa.
in a church wanted to get married. After prayer, one lady came to the church.
Baada ya maombi, msichana mmoja akaja kanisani,
And the lady was so good.
na msichana alikuwa mzuri, amevaa vizuri na ni mrembo kweli.
Dressed very well. Very beautiful. Makucha iko sawa kabisa, amepaka rangi. Kiatu high heel iko sawa kabisa, hata kitembea inalia kabisa ka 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 ka. So the young man felt
Kwa hivyo kijana akahisi Mungu amenikumbuka
God has remembered me. And he has brought this for me.
na ameleta hii kwa ajili yangu.
You people, you are not understanding what I'm saying.
Nyi watu hamuelewi kile ninachosema.
The young man said to himself,
Kijana huyu akasema
God has remembered me.
Mungu amenikumbuka
And he has brought this one for me.
na amelete huyu kwa ajili yangu, kwa sababu hii ndio ilikuwa ombi langu.
Because this was my prayer item. So she has come.
Kwa hivyo imekuja.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
Watakuja wamejivalia ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Now listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
So the young man approached the lady.
Kijana akazungumza na msichana, wakaongea, wakakunywa soda.
They talked. Wakakunywa soda, wakakula chips. So kijana akasema wacha niende kwa pastor nimwambie, pastor tufanye harusi. So akaenda kwa pastor, akamwambia pastor, Bwana asifiwe, amen. Mungu amenikumbuka, Mungu amenionekania, harusi, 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 harusi. Pastor akamwambia enda leta msichana. Akaenda akaleta msichana. Wakafika kwa ofisi, wakakaa wakazungumza. Walipozungumza, baadaye pastor akasema mtanipea time kidogo, nitawapatia go ahead on how to go about this. Kwa sababu wakati pastor alikuwa anawashauri akiwaombea, kuna kitu aliona ambayo kijana hakuona. Sasa akamwambia muende, lakini nitawaita tena mkuje tupange. So baadaye akaita kijana na akamwambia kijana, you are not going to marry this lady.
Hautaoa msichana huyu.
This lady is not for you.
Huyu msichana si wako.
Look for another one.
Angalia mwingine.
Kijana akaona huyu pastor amechanganyikiwa. Kijana akaona huyu pastor ali backslide zamani. Mungu ameleta na nimeomba na Mungu ameleta na ndio huyu na amenipenda. Na pastor anasema sio huyu. So kijana akaenda akaambia msichana, pastor anasema hatuwezi kukuoa. So wakashauriana na msichana wakasema, this is not the only church. Makanisa iko mingi, tunaweza enda kwingine. So they left, wakawacha kanisa, wakaenda kwa ingine. Wakafika huko wakakuta mchungaji mwingine amechanganyikiwa kama hao, akawaunganisha, wakaanza maisha. Wakapata mchungaji mwingine amechanganyikiwa kama hao. Not all pastors are right. Wengine wamechanganyikiwa tu, ile kitu wanataka ni pesa na fungu la 10 na tithe. Wakule, washibe, wanunue magari. They don't care about your future. Haja wako nayo ulete wakule, hiyo ndio kitu wanafanya. Afadhali usilete hiyo pesa yako ikae, lakini uone Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza, nataka kusema kitu ambayo itakuvunja moyo na itakusaidia ili uwe makini in the next 2 minutes. Sasa hiyo familia, huyo kijana na msichana wakaishi mwaka ya kwanza, wakazaa mtoto. Unajua shetani hawezi kustrike na haraka hivyo, na take time. Wakaishi wakazaa mtoto ya pili. Unanipata? Sio muda inaenda. Wakazaa mtoto ya tatu. Sasa mtoto ya tatu akiwa mdogo, Unanipata vizuri? Mtoto ya tatu sasa akiwa mdogo, sio ni karibu miaka 5 inaenda 6. Now, one day,
Siku moja,
this young man was coming from a fellowship.
huyu kijana alikuwa anatoka katika ushirika,
Amebeba Biblia yake. So amekuja kwa nyumba. And she found the lady seated
akapata yule mwanamke ameketi.
kwa ile sofa yake hapo. Now listen to this very carefully.
Sikia hii kwa makini,
So wakati alifika akaweka chini Biblia yake. So akitaka kwenda kule bedroom, the lady said come kidogo tu. Honey, chocolate, mandazi, sweet, peremende. Kuja kidogo. Wewe majina mazito mazito, mnayajua? So huyo akaona majina yake mazito, akasema wacha nikuje. So akakuja wakaketi. Unaona? So alipoketi, this lady stood up. Na akakuja akamwambia mume wake, tafadhali sana my husband, I want you to listen to me very carefully.
nataka unisikize kwa makini.
Kwa sababu niko na mambo mangapi?
Matatu,
Matatu. Nataka nikwambie na uyashike vizuri. Na akamwambia jambo la kwanza, huenda halitakuwa mzuri sana, lakini ulipokee tu. Jambo la pili, huenda pia lisiwe mzuri sana, lakini ulipokee tu. Jambo la tatu, hata kama litakuvunja moyo, lakini itabidi umelipokea sababu sina njia ingine. Umesikia? Sasa unajua ukiambiwa maneno kama hayo, unastuka sana na sikio yako inakuwa chonjo sana kutaka kusikia what is happening, isn't it? Sasa the lady akaanza kusema maneno yake, akamwambia mzee, elewa hivi. Number one, I'm not your wife.
mi si mke wako,
Unanipata vizuri? Number one, I'm not your wife.
mi si mke wako.
Na kumbuka wamekaa wako na watoto watatu. But anamwambia I'm not your wife. Akamuuliza unanipenda? Mke akasema of course. Tumekaa vizuri. Akamwambia mimi sikupendi. Number one, I'm not your wife.
Ya kwanza, mi si mke wako.
Number two, sikupendi.
Ya pili, sikupendi.
Na unajua hakuna shida, hawajagombana, hawajakorofishana, hakuna jambo lolote. Akasema hiyo ni jambo la kwanza. So hiyo kitu itawacha mzee akifikiria. So mwanadada akafungua kinywa akamwambia jambo la pili. Akasema jambo la pili ni hili. Hawa watoto wetu tumezaa na wao na wewe uwalinde vizuri. Unasikia hiyo? Ufanye nini? Uwalinde vizuri. Sasa hiyo point mwanaume anaanza kusikia nini hiyo? Hawa watoto wetu watatu tumezaa na wewe uwalinde vizuri. Na akasema kabla sijasema jambo la mwisho, wewe kuanzia leo usikize ile kitu pasta wako anasema na ufuate, na hasa yule tuliyetoroka. Unamsikiza vizuri? Usikize maneno ya pasta wako anayoyasema na uyafuate, na hasa yule tuliyetoroka. Wacha huyu tuko naye, yule tuliyetoroka. Unanipata vizuri? So wakati mwanaume bado anafikiria kama ni ndoto, anashangaa yake ni nini. So the lady opened up the last point na akasema hivi, I was sent in your life to destroy you.
Nilitumwa kwa maisha yako nikumalize, sikukuja niwe mke wako.
I never come to be your wife. In fact, I am from that different world.
Mimi nimetoka katika ulimwengu ule mwingine,
Kuzimu.
Nilituma kwako purposely
nilitumwa kwako kuweza kukuua,
to kill you. But the prayers of that pastor who chased us,
Lakini maombi ya yule mchungaji aliyetufukuza
ndio imekusustain mpaka leo. So I have failed my duty. Na akamwambia tulitumwa tukiwa wangapi? Watatu. Wawili washa succeed their mission and they went back. I'm the only one who has failed because of the prayers of that pastor alimfukuza. Na covenant yetu ni hii. If you fail kutimiza ile ulitumwa kufanya, you die. Na kwa sababu nimeshindwa kutimiza, I can no longer live with you. Take care of my children as I die. So the lady fall down and died. Tusimame.